Hapa. Lakini kitu kikubwa tulichokiona kwenye barabara hii imekuwa ni njia ambayo sasa hiyo ni barabara kupita watu na hiyo ni barabara kupita maji. Matokeo yake ni kwamba watoto wengi watashindwa kufika shuleni, na hali kama hii sio hali ya kuridhisha, na sisi tumeiona kwa macho. Waswahili wanasema ukimwona jumbe mweleze jambo lako, lakini serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi na huyu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Mbeya mjini. Sisi kama viongozi hatuwezi kubishana na chama chetu, kwa sababu sisi tunauza duka la CCM. Duka la CCM tunauza sisi watu wa serikali. Tukiuza vibaya wanatutimua. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa sasa, wenzetu wa TARURA pamoja na TANROADS waweze kukaa chini waangalie namna ya kusaidia hii barabara. Kwa hiyo mtaandika andiko maalum la kuomba fedha za dharura ili kunusuru hali hii, ili tuweze kutengeneza barabara nzuri ikiwa na mifereji pembeni ambayo maji yaweze kupita. Hapo vipi? Kwa hiyo jambo hili sasa tunaenda kulifanyia kazi kwa karibu ili tuweze kuona kwamba sasa baada ya kupata barabara ya uhakika na maji yawe kwenye mifereji, yani mfereji wa kushoto na kulia, maji yaweze kupita ili barabara iwe katikati, ili watu waweze kupita salama kabisa chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zanguni wanatonya, lakini pia wanailomba, nadhani tumekubaliana kwamba mtuachie hili jambo tukalifanyie kazi. Bahati nzuri tunaye kiongozi mwenzetu yuko Dr. Tulia Ackson, naye tutakaa naye chini, lakini pia yuko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wako TANROADS, wako TARURA hapa, waje wafanye tathmini barabara iweze kutengenezwa vizuri. Lakini tutaomba mtusamee, wakati tunatengeneza hii barabara baadhi ya watu wataathirika kidogo. Kwa hiyo msije mkaanza kusema sisi tunadai fidia, sisi tunafanya nini? Tunakwenda kutafuta fedha za dharura. Fedha za dharura hazina hela za fidia, si ndivyo jamani eh? Mko tayari? Tukianza kupiga nyumba ile pale kweli mtakubali? Haya basi, naomba nipate maneno mawili matatu kutoka kwa wenzetu wa TARURA na TANROADS watoe ushauri wao wa kitaalamu wakati tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba hizi fedha tuzipate na kufanya tathmini. Sasa hii tathmini ifanyike ndani ya wiki moja. Wao wameshafanya tathmini kwamba mfereji utakuwa wapi, barabara itapita wapi, ili haya maji yapate njia sahihi ya kupita.
Hii changamoto ambayo imejitokeza kwa sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakachokifanya kwanza tunataka kujua kwamba kule maji yamekatiza, yanakata kuja kwenye hii barabara kutokea wapi, ili sasa tuweze kushughulikia kule moja kwa moja ili maji yasije huku. Au nini, solution ya pili ni kwamba kutengenezea mtaro sasa kutoka sehemu ambayo maji yanapochepuka kuja kuyaingiza kwenye daraja letu hapo. Yeah. Lakini hiyo tutakuja kuja na wataalamu watakuja wataangalia kwa kushirikiana na uongozi wa serikali za mitaa na mheshimiwa diwani.